Haleluya, watu wa Mungu. Na wakati huu ningependa tu niongee kwa ufupi sana, sababu nilisikia maelezo ya kiongozi mmoja wa dini anasema kwamba hata tukichanjwa chanjo bado Mungu atatuokoa na vitu vya kufisha. Lakini niseme kwamba maneno hayo ni ya kishetani kwa sababu ya mfuko fulani ambao waga wanapewa wakienda katika maeneo hayo, au kwa sababu walikuwa kwa kiongozi. Lakini huo ni ushetani. Hamna Mkristo anayeamini maneno kama hayo, na hamna Ukristo kama huo wa kuamini kwamba tunywe sumu, tunyeshwe sumu, tuchomwe sumu alafu Mungu atatulinda. Mungu atatulinda. Hakuna Mungu atakayetulinda na upumbavu kama huo. Hamna Mungu atakayetulinda na uzembe, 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 ukanywe sumu alafu Mungu aje akulinde. Mungu aga ajishughulishe na uzembe. Lakini nisome maandiko kwa sababu naye alisoma maandiko kwamba hata mkinywa vitu vya kufisha vitawazuru. Lakini naye Yesu akutana na mtego kama huo, shetani akamwambia kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, basi geuza huu mkate ili jiwe liwe mkate. Lakini hakuweza kuligeuza, hata kama yeye ana uwezo wa kugeuza chochote na kuwa chochote ambacho anakihitaji, hata kama yeye ndiye aliumba ulimwengu, lakini hakuweza kutii kila sauti ambayo inamwambia geuza hiki na hiki. Sasa sisi hatutaweza kutii chochote ambacho kinatuambia tuchome hiki tutakuwa salama. Hapana. Mungu aliyetuvusha mwaka jana ndio Mungu ambaye tunazidi kumwamini, ndio Mungu ambaye tutazidi kumtegemea, na Mungu aliyetusaidia hivi ndio ambaye nitazidi kumtegemea mimi. Tusome hii Mathayo 4:1. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya na yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sisi hatutaishi kwa chanjo tu na mabarakoa, hapana. Tutaishi kwa neno la Mungu ambalo hilo limeondoa mawazo mabaya, tabia mbaya nyingi ambazo tulikuwa nazo. Neno la Mungu ambalo limebadili mateja na wamekuwa saizi watu wema na wanapiga kazi. Hapana. Kwa hiyo sisi hatutaweza kusema kwamba tunywe sumu makusudi ili Mungu aje atuponye. Sisi tunaamini maandiko yasemao usimjaribu Bwana Mungu wako. Tunaamini maandiko ambayo anasema usimwamini Bwana Mungu wako. Kwamba usimjaribu Mungu kwamba unywe sumu makusudi alafu uje. Iliniuzi sana ile kauli ule kiongozi wa dini aliongea mahali wakati rais anapewa chanjo. Lakini katika hali yoyote, hata ilichanjwe taifa lolote, mimi chanjo sitachanjwa. Na sio chanjo tu, hata barakoa kuvaa kanisani ni kufuru kubwa. Ni kufuru kubwa. Usimwabudu Mungu mwingine yoyote. Maana hii Tanzania ni secular state. Ni nchi ambayo serikali hairuhusiwi kuingilia mambo ya dini. Lakini hamwezi kutubadilisha mfumo wa kuabudu kwamba tuje tuabudu tumevaa barakoa afu tunaimba Mungu anaweza. Hamna. Hamna Mungu anayeweza wakati mnamtilia mashaka kwa kuvaa barakoa. Hamna Mungu anayeweza kwa kiwango hicho. Mungu anaweza ukiwa umeenda utegemee kitu kingine chochote. Unaenda kwa Mungu utegemee kitu kingine chochote. Umevaa barakoa afu unaenda kuimba Mungu anaweza. Mungu gani anaweza wakati umeshaamini wanasayansi kwamba ataweza? Hamna Mungu anayeweza kwa kiwango hicho. Mungu kabisa anaweza wakati umeenda umeshindwa na hauna kitu kingine chochote unachokitegemea. Ndio Mungu anaweza akafanya kazi ya kukusaidia. Lakini nje na hapo hamna Mungu mwenyewe anaweza akakusaidia na atakaye kuvusha katika eneo hilo. Lakini katika hali yoyote bado nitazidi kumwamini Mungu aliyetuvusha, Mungu aliyetusaidia pasipo kutegemea kitu kingine chochote. Tunajua hizi barakoa hamna, corona haipo. Mimi na ndugu zangu na marafiki zangu nipo chuoni pale, hamna anayekufa, hamna ndugu zao ambao wanakufa na hiyo corona. Kwa hiyo katika hali yoyote hatutamjaribu Bwana Mungu wetu kwa kuchomwa hiyo chanjo ambayo mmeileta. Mimi binafsi sitachomwa, sijui wengine, lakini mimi najua hiyo ni sumu kwanza, yaani hiyo ni sumu. Huko ina kesi mbalimbali za kugandishwa damu, na kama sio sumu basi mkubali mashtaka yoyote ambayo mtu akichomwa madhara akimpata, basi mkubali kuchukua kesi. Ndio maana nimetoa fomu nasema kwamba madhara yoyote yatakayokukuta serikali haitahusika. Kwa nini isihusike? Kwa nini isihusike wakati yenyewe ndio imeleta? Mtu aweza akupa kitu afu kikukuzuru eti usije kunishtaki. Basi hicho kitu lazima umo umeweka kitu cha kukuzuru. Ndio maana amekuwekea mtego kabisa, utakapochoma kikukuzuru usije kunitafuta. Kwa nini mseme msinitafute? Kwa nini mseme msinitafute usihusike wakati wewe ndio umekileta na umenichoma? Najua mna mpango wenu. Kwa hiyo kama mmekula hela sijui mmefanyeje basi, lakini kuchanjwa ndo hapana.
Na kuvaa barakoa kanisani ndo hapana. Kuvaa barakoa kanisani ni kufuru ya kiwango cha juu sana, kumkufuru Mungu. Ni kufuru ya kiwango cha juu sana, sana, sana. Na katika hali yoyote hamwezi mkatubadilisha mfumo wa kumwabudu Mungu. Yaani kanisani tukae masaa mawili alafu disco wakakeshe. Yaani tunajua kuna lengo baya kubwa la shetani lililo nyuma ya mpango huo. Na katika hali yoyote mfumo wa kuabudu hautabadilika. Nitaabudu katika mfumo wangu ule ule wa masaa mengi kukaa ibadani. Na masaa mawili siwezi nikakaa. Masaa mawili nafanya nini masaa mawili? Masaa mawili hayanitoshi kabisa. Masaa mawili hayanitoshi kabisa. Kwa hiyo tu nikwambie kwamba Tanzania ni secular state, government haina authority ya kuingilia mambo ya kidini. Kwa hiyo tutaabudu kwa mfumo ambao tunataka. Kwa waganga wavae barakoa na sisi tutavaa barakoa. Na katika hali yoyote tusome Danieli hapo. Danieli 3:16 hadi 17 hii. Yaani hii najua ni sanamu imekuja kusimama kanisani, nataka tuiabudu. Kwa hiyo sanamu ya barakoa wewe, kwa matisho yoyote, kwa kifungo, kwa namna yoyote, bado kuvaa barakoa kanisani ni kufuru, kumkufuru Mungu na kumtukana matusi ya nguoni kabisa Mungu. Kuvaa barakoa kanisani. Danieli 3:16 hadi 17. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu juu ya neno hili la barakoa. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia na kumwabudu kila Jumapili, Jumatano na kila siku kufanya ibada, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwekayo moto na masharti yoyote na kifungo chochote, anaweza akatuokoa. Naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako ya kuiabudu na kuvaa barakoa kanisani. Hatutakubali wala kuisujudia chanjo wala kuisujudia. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, barakoa na chanjo, wala kuisujudia hiyo sanamu ya chanjo ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajawa na hasira. Kwa hiyo katika hali yoyote bado tutabaki na msimamo ule kwamba ibada tutazifanya karundi konyoka. Ibada tutazifanya karundi konyoka na masaa mengi hatutapunguza, lakini tunafikiria kuongeza masaa ya kukaa kanisani. Kanisani inabidi waje watu wagonjwa, watu walioumwa na corona ndio waje kanisani. Lakini katika hali yoyote hatutaisujudia chanjo, hatutaisujudia barakoa. Kwamba tuvae barakoa kanisani ni kufuru ya kiwango cha juu sana, kumtukana Mungu matusi ya nguoni. Kwa katika namna yoyote hiyo chanjo, kwamba aliniuzi sana ule kiongozi wa dini kwamba tuchanjwe tu, sisi hatuna kusudi. Chanjo kabisa, unaambiwa kabisa hii chanjo isitumike nchi za Europe, isitumike USA, itumike nchi za Afrika tu. Na ile chanjo kabisa ina kesi. Kesi huko Marekani wameikataza kuitumia, imegandisha watu damu, imeua watu. Alafu sisi hiyo Johnson and Johnson tuje tuchanjwe. Lakini hata mkileta sio AstraZeneca yoyote mtakayoleta hatutachanjwa. Kwa sababu ni uongo. Hiyo corona tuone ikiua, hiyo inaua tu, inaua watu gani? Inaua watu gani? Na imeanza hizo kesi baada tu ya Magufuli kufa. Kwa katika namna yoyote corona tutaisujudia, na katika namna yoyote kwa kitisho chochote na kwa kifungo chochote, bado masaa ya kuabudu tutapunguza na masaa ya kukaa kanisani hatutapunguza. Usimjaribu Bwana Mungu wako kwamba ukachomwe sindano ya sumu alafu uje Mungu aje kulinda. Mungu atakulinda na wewe kufa utakufa, na msaada wa Mungu hautauona. Tutakubali kuisujudia miungu uliyosimamisha, e mfalme, katika namna yoyote, kwa kesi yoyote. Nebukadreza, sikia, haina haja kukujibu na kukupa maelezo mengi juu ya swala lako na kuisujudia sanamu uliyoisimamisha. Kwa niseme tu kwamba kuvaa barakoa ni kufuru kubwa mbele za Mungu na kumtukana Mungu matusi ya nguoni. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Usimjaribu Bwana Mungu wako kwa kuchukua chanjo yenye sumu, kama sisi hatuna kusudi baya na ovu na kwamba tufe, kwamba serikali ina kusudi. Kwa nini? Kwa nini wakatee kesi kwamba mtu amechomwa chanjo akafa? Kwa nini mtu asiende kuishtaki serikali kama serikali inaamini hicho kitu ni salama, hicho kitu ni safe? Kwa nini isikubali kesi? Mbona unavyoenda kuchukua Panadol hawakupi fomu ya kujaza? Mbona unavyoenda kuchomwa zile chanjo, watoto wanachanjwa, hawapewi fomu ya kujaza kwamba litakalo kukuta serikali isihusike? Kwani nyuma hii chanjo kuna nini mpaka serikali yenyewe isihusike?
Kwa nini isihusike? Kwa hiyo usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako hata kuokoa katika namna yote. Mwanadamu hataishi kwa vitu vingine vyovyote, bali ni kwa neno la Mungu tu. Hata uovu, acheni uovu, mgeukie Mungu. Tatizo sio corona, tatizo ni uovu alionao mwanadamu. Lakini katika hali yoyote hatutakubali kuisujudia sanamu na kumjaribu Bwana Mungu wetu, kwa kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, hataishi kwa mali tu, bali ni kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu lililobadili na kuondoa tabia mbaya na chafu zilizokuwa ndani yetu. Neema ya Kristo Yesu iwe nawe.